Warahmatullahi taala wabarakatuh. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, mtaalamu wa tiba Tanzania. Lakini akiwa anawaletieni masomo. Mnasema ndugu zangu, mnaona huo ni mto, lakini mto huu una siri. Mto wowote, bahari, ziwa, vyote hivyo vitu vina maajabu makubwa sana. Na kwa mfano mto kama huu, maji kama haya, ukija ukachota kwa mtu mwenye matatizo ya mikosi, nuksi, balaa, chawi, vitu vilivyoshindikana katika mwili, mapepo, sawa sawa, eh? Sasa unafanya namna gani? Mfano maji kama unakuja unachota. Hata wachawi wanapenda kuoga maji ya mtoni na maji ya ziwani, kwa kuwa zile nguvu za kichawi wanazofanyia watu, watu wasiwafuatilie. We chunguza wale wazee wa zamani, vichawi vikongo vinapenda kwenda kuoga mtoni na vinapenda kwenda kuoga sehemu za mtoni, hawaoge nyumbani. Fanya utafiti, utakuja uniambie dokta, unachonena ni kweli. Utawakuta kwenye mto, kwenye madimbwi, kwenye vitu kama hivyo, ndio wanapenda kwenda kuoga, kwa sababu ya kuua zile nuksi kubwa walizozifanya au vile vitu vibaya wanavyofanyia watu. Nitakuja kukupa siri kubwa sana, lakini cha msingi like hapo na share na ni subscribe, gonga kengele hapo kwa zaidi ya faida ya kuwaletea kila siku. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Wewe unaweza ukanipata kwa namba yangu alama ya kujumlisha 255745382890. Hii namba inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo. Lakini ndugu yangu, nataka kukupa utaratibu. Nenda kachote maji katika mto wowote ulionao karibu. Ukishachota maji yako yale, angalia sehemu yanakotokea au yanako gonga gonga, uende uchukue. Baada ya kuchukua, uende uchukue mchanga wa njia panda. Baada ya kuchukua, nenda uchukue chumvi ya mawe. Sawa sawa, eh? Ukishamaliza mix kwa pamoja, tumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 kwa manuizi ya kile ambacho kimefungika. Na pia unaweza ukachukua kimvuli chako ukamixi, kama kimefungwa kimvuli chako ukatumia kukoga, basi utaenda kufungua njia zako. Unanipata vizuri? Hizo ni katika nuksi, lakini madawa huwa yapo mengi na vitu vipo vingi, lakini mimi sipendi kukusimulia vitu vingi, napenda niweze kukufundisha vitu vichache tu. Uchawi ni kitu kidogo tu. Sasa ngoja nikufundishe kitu fulani ili wewe unaona hii kitu nakuonyesha hii. Hii hapa ndulele hii. Nenda kakate mzizi huu. Kipindi unakata mzizi huu uwe na panga. Uwe na panga, unaona? Uwe na panga, unaona hapa? Unatakiwa unapokata hapa, ngoja nikuonyeshe. Unapokata hapa hivi, ukapumulie pengine, unakata taa. Unakuja unakata na hapa taa, unapumulia kule, unachukua kale kamzizi hapa. Kafunge katika kitambaa cheusi, tia katika mfuko wako kwa manuizi ya kujilinda na uadui na mikosi na wachawi. Weka mfukoni. Utakuja uniambie, afu anze kukuloga. Wataloga mpaka watachanganyikiwa. Tunaelewana eh? Sasa tazidi kukuonyesha vitu ndugu yangu. Hapa mimi na kamzigo kangu hapa kuja kuchukua vitu. Sasa tulia, kufundisha uchawi ili uweze kujifunza vitu naturally vya kujikinga na vya kuzuia. Ukilala unalaliwa. Sasa nakufundisha hili hapa. Unaona hili? Sasa hili nenda kalichume, kama utakuwa unalijua nyumbani kwenu kule. Ukishachukua hili, hii ni dawa moja ya kimazingara. Hii inatumika na watu manabii, watu wa zamani walipenda kutumia dawa hii kwenda kwenye harusi, kwenda kwenye ugeni. Mara ya kwanza inaleta mvuto katika mwanamke na katika mwanaume kama unaenda sehemu. Na mara ya pili inazuia usizurike ukijipaka katika mafuta yako unakokwenda. Na mara ya tatu mzizi wake ukiwa nao basi nikomesha. Hata wazee wa mila wanapenda kutumia mzizi wa kitu hichi ninachokufundisha. Kuna mambo mengi, lakini leo nakupa vidogo tu vya juu juu, alafu nitakuonyesha dokta vitu ninavyokufundisha sio vitu vya kimchezo. Najua vitu vingi. Sasa unakuja mwamba mwingine huyu hapa. Huyu ndio mnakuwa mnamuimba kila siku, Mwinula, sijui nani nani, huyu hapa. Nitakufundisha somo zuri. Nifuatilie mara ya pili hapo uje kumjua namna gani, hata kama unasumbuliwa na uchawi wa kuloga, unataka uloge watu uache. Nitakufundisha. Nifuatilie.
Ni like nikufundishe. Kama hutaki kufanya vitu hivyo, na kufundisha namna ya kuacha kufanya vitu vibaya. Kama zile pepo zinakutuma, hizi ni samba za kufukuza pepo hizi. Kama zile vitu vibaya vinakutuma kufanya vitu vibaya, unaacha inshallah. Endelea kunifuatilia, utaona mazuri.